Ya imani.
Through faith.
Njia ni nini?
The way is faith.
Password ni nini?
The password is faith.
Sahihi ni nini?
The signature is faith.
Kwa hiyo kuamini Yesu ni Bwana ni muhimu sana,
Believing God is very important.
lakini kukosa imani pia ni mbaya sana,
But lacking faith is very bad because
kwa sababu bora yule ambaye hata hajaokoka akikosa mafanikio anajilaumu mwenyewe, anajiona ni kawaida.
better the one who is not even saved. If they lack prosperity, they blame themselves. If they see it's normal.
Lakini wewe uliyeokoka ukikosa uponyaji, ukikosa mafanikio, inakusumbua sana,
But you who is saved, if you lack healing, if you lack prosperity, it troubles you a lot.
unakosa majibu.
You lack answers.
Huyu Yesu yuko wapi sasa?
Where is this Jesus now?
Kwa nini ameniacha hivi?
Why is he leaving me this way?
Wengine anaamua kutafuta andiko la kumfariji, anasema hata Lazaro aliteseka.
And others, they start deciding to look for a scripture to comfort them.
Wewe ni Lazaro sasa?
Are you Lazarus?
Acha kutafuta andiko la kusimamia kwenye mateso, hutafanikiwa.
Stop looking for the scripture to stand on suffering. You will never prosper.
Tafuta andiko la imani la kukutoa.
Amen.
Look out the scripture of faith to take you out.
Oh, magonjwa hayaishi. Unaanza kusoma kitabu cha Ayubu, hata Ayubu aliteseka.
Diseases are not finished. You will start to read the book of Job.
Wewe sio Ayubu.
Even Job suffered. You are not Job.
Inua imani
Lift up your faith in the kingdom of God.
na ufalme wa Mungu sasa hivi, sasa hivi haupatikani kama kipindi cha kina Ayubu,
And right now, right now, it's not found in the times of Job, like in the times of Lazarus.
kama kipindi cha Lazaro. Yesu alipomaliza kufa msalabani, wokovu tunaupata kwa imani, ushindi tunaupata kwa imani, afya tunaipata kwa imani, ulinzi tunaupata kwa imani, maisha tunashinda kwa imani.
When Jesus died at the cross, salvation we find it by faith. Victory we find it by faith. Health we find it by faith. Holiness we find by faith. We overcome by faith.
Mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
The righteous one will live by faith.
Waambie watu watatu, imani, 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 imani.
Tell three people, faith, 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 faith.
Tunashinda, tunafanikiwa, tunafurahi,
We overcome by faith. We prosper by faith.
Kwa imani.
We are joyous by faith.
tunaongezeka, tunastawi,
Kwa imani.
By faith. We flourish by faith.
tunafurahia.
We rejoice by faith.
Kwa imani.
Kuanzia leo, mtu yoyote asikuhuzunishe popote.
From today, no one should make you sad anyone.
Maisha yako ni imani,
Your life is faith.
nasi tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani.
And we are God with the power of God through faith.
Ambia watu watatu, imani, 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 imani.
Tell three people, faith, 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 faith.
Haya, ya.
Yes.
Mnong'oneze jirani yako, mwambie usiwe mtu asiye na imani,
Whisper to your neighbor, tell your neighbor, do not be a person with no faith.
uwe mtu mwenye imani.
Be the person of faith.
Kuokoka ni jambo moja,
Being saved is one thing, and having faith another thing.
kuwa na imani ni kitu kingine. Jamani, usishangae Yesu anakuta wanafunzi waliookoka wako naye, ni wanafunzi wake, wameshindwa kutoa pepo.
That's why do not be surprised. Jesus, he finds the disciples who were saved, they are with him, they were his disciples, and they could not drive out a demon.
Yesu anafika anatoa pepo.
And Jesus comes, he drives out the demon.
Walipomuuliza Yesu, mbona sisi tumeokoka,
When they asked Jesus, we are saved, Jesus, and we are with you.
tuko na wewe, tumeshindwa kutoa pepo, na wewe umetoa kirahisi?
We couldn't rebuke the demon, and you have rebuked it.
Yes.
Tuambie ili mambo mengine tusijihangaishe, tujue ili hatuwezi tuliache.
Tell us so that we may not bother ourselves to know that this we can't, we will
Yes.
Walikuwa na maswali mazuri sana,
leave it. They had very good questions to know if this we can't,
tujue ili kama hatuwezi tuwe tunalipima
Yes.
so that we may test ourselves that this now is it,
kwamba hili sasa liko juu ya uwezo wetu, tusije tukaaibika kwa watu.
Yes.
so that we may not be ashamed in front of people.
Ndio swali lao kwamba Yesu, leo tumeaibika, usiku kucha tunatoa pepo halitoki,
That Jesus, today we are ashamed. The whole night we rebuke demon could not come out, thinking that you come and be trouble like us.
tukafikiri na wewe utakuja utahangaika kama sisi. Lakini ulipokuja kutoka mlimani, badala ya kututia moyo kwamba hongereni mmejitahidi hata hivyo, ndio unatuvunja moyo kabisa,
But you came from the mountain. Instead of encouraging us that congratulations, you have done it, but you have broken our heart.
unatukaripia mbele za watu.
You are rebuking us in front of people.
Watu waliposema tumeshindwa, badala ya kuwa upande wetu unakuwa upande wa watu.
When people said we failed, instead of being on our side, you are turning to be on the sides of people.
Unatuambia enyi wenye imani haba, nitakaa na ninyi mpaka lini?
You are telling us, you with little faith, for how long will I be with you?
Nitawabeba mpaka lini?
For how long will I carry you?
Manake nawabeba siku zote,
It means I'm carrying you all the way.
Yes.
nitawabeba mpaka lini?
For how long will I carry you?
Wakati anawaambia hivyo, wakina Petro akasema huyu Yesu anatukaripia, lakini
While he was telling them that, and Peter said, this Jesus is angry at us.
Lakini hajui kwamba hilo pepo ni zito kuliko aliwahi kuyatoa.
But he doesn't know that that demon is heavy more than those.
Ngoja naye ajaribishe, atatupa hongera sasa hivi.
Let him try. He will congratulate us in a while.
Wakamsubiri naye ashindwe, wakashangaa.
They waited for him to fail. They were surprised.
Anawaambia kwa ujasiri wote, bila mashaka, anawaambia mleteni kwangu.
Tells them with full of confidence, without any doubt. He says, bring that person to me.
Wakamleta.
And they brought him to him.
Yes. Amen. Yes.
Yule mwenye pepo alipomwona Yesu
The one with demon, when he saw Jesus, he fell down and he started rolling down.
akaanguka chini, akajirusharusha. Yesu akasema, wewe pepo kifafa, bila kumgusa, mtoke, mtoke kijana huyu na usimrudie tena.
And Jesus said, you epilepsy demon, without even touching him, come out of this young man and never return. And that demon fled.
Wanafunzi waliweka mikono midomoni, walichotaka wanafikiri walikuwa na tayari kusema kwamba unaona Yesu, umetukaripia sisi, sina wewe umeshindwa.
The disciples put their hand to the mouth. They were ready to say, do you see Jesus? You were angry at us, you rebuked us, but you failed.
Walichojiandaa
What they prepared themselves for, it was different.
kilikuwa tofauti. Wakashangaa pepo
And they were surprised the demon came out.
wao usiku kucha wametoa, wameshindwa.
The whole night they couldn't drag out the demon.
Wakaweka mikono midomoni.
And they put their hands on their mouth.
Kuuliza mbele ya watu ni aibu.
Asking in front of people, it was a shame.
Kuuliza mbele za watu,
Asking in front of people
kwa Yesu
to Jesus,
ni aibu.
it was a shame.
Wakasema sasa tufanyeje?
And they said, what should we do?
Tukiuliza hapa ni aibu. Tuulize tukiwa peke yetu na yeye,
If we ask here, we'll be ashamed. If we are on our own, let us ask him and he will tell us which demon to rebuke, so that when they come, we say, this one, no.
atuambie ni mapepo gani tunaweza tukayatoa na mengine hata akija tuseme huyo hapana, huyo hapana. Amsubiri Yesu mwenyewe.
He should wait for Jesus himself.
Wakaja wakasema, Yesu, mbona sisi tulishindwa kutoa yule pepo, nawe umemtoa kirahisi?
They came. They say, Jesus, why we could not drag out that demon and you have rebuked it simply?
Tuambie kama kuna mapepo marefu na mafupi, makubwa na madogo, ili sisi tushughulike na madogo, haya makubwa tukuachie.
Tell us if there are tall demons or short demons, the big and the small ones, so that we may deal with the small ones. These big ones, we should leave it to you.
Yesu akasema issue sio ukubwa wa pepo, ni kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
And Jesus said, the issue is not the, but because of the lack of your knowledge.
Hiyo utaisoma katika Mathayo 17 mstari kuanzia 17 kuendelea.
That you read from Matthew 17, from verse 17.
Yes.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Hallelujah.
Akasema ni kwa sababu, sio kwa sababu ya ukubwa wa pepo.
He said, because, not because of that demon was big.
Tatizo lako lolote halina ukubwa wowote.
Any of your problem is not as big as you think.
Usipambane na ukubwa wa tatizo lako, pambana na kuongeza imani yako.
Do not fight the amount of your problem. Fight to increase your faith.
Pambana na uhaba wa imani yako,
Amen.
Fight against the little faith that you have.
utashinda kila mahali.
You overcome everywhere.